Nimekuja na kabati jingine jipya kabisa ambalo nataka niwaonyeshe the way inavyokuwa kwa ndani. Lina mambo tofauti tofauti kidogo tofauti na ambavyo tumezoea na makabati yetu ya kawaida. Hili kabati yetu bwana la nguo, au sio bwana? Kabati yetu ni la nguo, lakini lina mambo fulani fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine nafikiri atakuvutia na utayapenda, au sio bwana? Let me show you kwa ndani the way ambavyo itakuwa inaonekana. Kwa nje lipo kama hivyo na milango mitatu, au sio bwana? Alafu na drawer zake nne. Na lina password kama kawaida, makabati yangu lazima yanakuwa na password. So ukiweka vitu vyako, unaweka pini yako, alafu mambo yanakuwa buru buru. Lakini kwa ndani kabati letu lina show tofauti kidogo. Nje kama kawaida kuna kioo kikubwa ambacho kitakufanya uwe flexible kujiangalia na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa ndani kabati letu lina show kama hivi. Umeona bwana eh? Tukifungua kwa ndani, hapa kuna partition ambazo unaweza ukatumia kabati hili kama dressing table pia. Maana yake ni kwamba ukichukua kabati hili, umechukua dressing table, umechukua na kabati. Kwa nyinyi wadada ambao hampendi vitu vingi sana. Kwa hiyo vipodozi vyako unajaza hapa. So ukiweza kujaza vipodozi hapa, maana yake ujue 200,000 300,000 shakatika hiyo. So unaweza kujaza vipodozi vyako hapa, ukiona hapa hapatoshi, unajaza vipodozi vingine hapa ndani. Umeona bana eh? Ukiona hapatoshi bado, unaweka vipodozi vingine hapa juu. Lakini pia nje kama tulivyoona mwanzo kuna kioo, au sio bwana? Kwa nje kuna kioo. Lakini pia kwa ndani kuna kioo kingine ambacho kinakufanya unapokuwa unajidress sasa pale unakuwa unajiangalia kwenye kioo cha ndani. Hiki kioo cha nje ni baada ya kujidress sasa, ushajua na unaangalia bana, nimetokelezea, ndo hichi kioo kikubwa ambacho kinakuwa kipo kwa nje, au sio bwana? Baada ya kujidress hapa kama kawaida, sio kabati tu, nimekwambia ni kabati pia na dressing table. Huku ni sehemu ya kuwekea nguo zako. Umeona eh? Zile nguo ndefu zinakaa hapo, kuna henga kuning'inizia nguo, lakini pia zile nguo za kukunja zinakaa kwenye vyumba vya chini, au sio bwana? Hizi ni bidhaa ambazo zinatoka Kamondo Furniture peke yake. Yaani Kamondo Furniture ndio wanatengeneza vitu adimu kama hivi peke yao. Aha, kitu kingine labda nikwambie tu kwenye kabati letu hapo, kitu kingine ni kwamba kina madro mengi. Kabati letu leo lina madro mengi kama unavyoona, lina draw 4. Bei ya kabati hili ni 450,000 tu, utajipatia kabati hili. Jamani, hili kabati sio kama liko ofisini tayari, ni la mteja wetu ambaye ameweka oda yake, so na today anakuchukua mzigo wake. So ukihitaji kabati kama hili, unaweka oda tu hapo chini, kuna namba zetu, unakuja WhatsApp au unapiga simu unaweka oda. Kama kawaida, kwa uaminifu mkubwa sisi tunafanya kazi zetu Kamondo Furniture, unaletewa mzigo wako kama tulivyokubaliana. Lakini niseme asante sana kwa nyinyi wateja ambao mnaendelea kutuamini Kamondo Furniture na kuhakikisha kwamba tunakuwa chaguo lenu la kwanza, hasa inapokuja swala zima la furniture. Na sisi tunaamini kwamba tuwaangushi ndugu zetu, au sio bana? Karibuni sana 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 sana, tunawapenda sana wateja wetu kutoka Kamondo Furniture. Lakini ingia YouTube, search Kamondo Furniture, utaona video nyingi mbalimbali, vitanda, mashowcase na vingine vingi vingi sana pale. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kamondo Furniture, pia to follow Instagram. Ciao. Sasa hali mbona inaonekana nusu?